Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Pole sana. Kando na haya matanga ya hapa ya Wendi, leo pia tumempoteza ndugu yetu Wafula Chebukati. Mumesema akufe? Sasa kile nataka niseme ni kwamba wakati huu ambao Bwana Chebukati ametuacha, tuwataka, sababu tuna nafasi ya kihistoria kuleta a better IEBC.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya wakazi wa Kisumu kuonekana kuweza kusherehekea mazishi ya Chebukati. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo wakazi wa Kisumu wameonekana kuweza kufurahishwa na kifo chake mkubwa wa IEBC Chebukati ambaye aliweza kufariki. Wameonekana kuweza kufurahia kule mitaani na kuweza kuweka maneno haya. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Today I was to get out of the country, but upon hearing very disheartening news, I was to get out of the country now. Bwana, this is very important. Kuna mtu mwingine anataka kuongea.
Ati watu wako hata sisi tuko nje.
Today I was to get out of the country. Oya, why are you so determined to embarrass yourself? Ama wewe unadhani wewe ni wa kwanza kusupport Ruto? Watu walimsupport wakachoka, wakawacha.
Hakuna haja, tutapunguza saa ile.
Kwani Ruto ni baba yako bwana? Bwana, nilikuwa nadhani akili ni nywele, kumbe ya hapa sio nywele. Bunge power. Bunge power. I was saying today I was to get out of the country for business and political realignment. But I received very disheartening news that the arms of hell had spread out and taken one of the very resolute Kenyans we ever had. A Kenyan who had served with the utmost diligence and honesty, a patriot par excellence. We have lost.
Kenya is mourning.
We have lost a Kenyan who has set an example of how someone should conduct themselves in public office. And therefore, I want to call upon the Kenyan people to mourn peacefully, because death no knocks on everyone's door. Today is Chebukati's day. Tomorrow we don't know whose day. Mimi sitaki kusema Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu Kianda aliimba wimbo akasema, kuweka mahali mtu anawekwa ni kazi ya Mungu, na hiyo ni kazi ya Maulana, wacheni kidomodomo. Maandiko yasema wazi, Kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo atabeba mwenyewe. Sasa Mungu
Chebukati napea one week. Mungu unasikia, unasemanga kilio chetu unasikianga haraka haraka chap chap. Sababu gani wewe sijibu hii maombi? Mpaka siku gani utaomba Chebukati akufe? Mpaka siku gani Chebukati akufe? Ama tutembee uchi ndiye Mungu asikie hii? Nataka wanawake kwanza, sana sana wanawake wale wana mabwana, wale bwana yao walishakufa. Na wale wana wazazi kama sisi. Chebukati atakufa lini Mungu? Huyu jamaa tunateseka juu ya Chebukati. Huyu jamaa kufa haraka haraka. Followed by huyu anaitwaje? Huyu jamaa wa Sugoi.
Mshenzi huyu.
Tu celebrate tuone vile wanakufa. Kwanza tunataka Chebukati akufe kama ni
ODM. ODM. Nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani? Mwambie huyo kijana yangu huyo ashikilie na afanye kazi sawa sawa. Si ni sawa sawa hiyo? Sivyo?
Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja. Hawa mama, mimi nataka tupange baadaye. Si tumalize maombi ya baba wiki hii. Wiki mbili zikifika hivi, nataka niwe na mkutano na wamama viongozi wa Nairobi wa ODM. Tukae tuzungumziane, si ndio hiyo? Tutakaa na machairman pia tuzungumziane.
Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo. Na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo. Matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji.